Oh, huyu bibia jina lake anaitwa Zoba. Zoba ni bibia mmoja mzuri kinoma, lakini bibia huyu anakuja kujifanya ni msela ili wanaume wasimtongoze. Bibia huyu anafanya kazi gereji. Bibia huyu ana shepu nzuri kinoma, lakini bibia huyu huwa akifika majira ya usiku na ndio vile tena yuko peke yake hapa nyumbani, hamu zimempanda zimemshika, yupo kitandani anahangaika, anateseka kwa sababu anajitia ni msela na hana mwanaume wa kumlamba tena. Sasa mara ghafla leo hii akiwa gereji, kuna huyu jamaa mmoja anaitwa Eddie anakuja kumkaribisha bibi Zoba nyumbani kwake akamfanyia kazi akijua ni msela, lakini kumbe huyu bibi Zoba ni demu na alafu hamu zimemshika kinoma na ndio amekuja hapa nyumbani kwa huyu msela. Kitatokea nini tena? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ni kwa nini mabibia huwa wanajifanya kama hawapendi sex vile kwenye mahusiano? Kwa nini wanawake huwa wanajifanya kama hawapendi kunyanduana alafu kumbe ndio wanapenda kinoma? Dondosha comment yako niambie unafikiri ni kwa nini, na comment yako nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Inadhaminiwa na Msomali New Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptop na wanapatikana Kariakoo, mitaa ya Likoma na Masasi. Zama pale chini kwenye gorofa underground kwa ajili ya kujikapatia kompyuta, laptop pamoja na vifaa vyake vyote imara na original pia. Na ikumbukwe bei zao ni kitonga zaidi. Kwa mawasiliano wapigie simu namba hii hapo mbele kwenye skrini yako kama Msomali New Technology. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo wa filamu unaitwa Game of Love. Oh, filamu inaanza ikimuonesha huyu mama, na huyu mama hali yake ni mbaya kinoma. Mama huyu anasumbuliwa na ugonjwa wa kupumua. Mama huyu anaumwa pumu, ndio maskini ya Mungu anazidi kuteseka, anahangaika akiwa hapa nyumbani. Sasa hapa ni upande wa pili, pana huyu bibi mmoja anaitwa Zoba. Zoba ni fundi gereji na bibi Zoba ni mzuri kinoma, ana bonge la shepu bibi huyo. Oh, lakini bibi huyu anajitia ni msela, pigo zake ni za kiume na hata watu ambao anakaa nao mara nyingi ni wanaume. Na ndio vile tena leo hii alikuwa ametoka kurekebisha gari na anadai pesa yake tena. Na basi baada ya bibi Zoba kupata pesa, na ndio anafunga safari kuelekea kwenye duka la madawa na anakuja kukamata dawa kwenye hili duka kwa ajili ya kwenda kumpelekea mama yake pale nyumbani. Na ndio vile tena mama yake na Zoba maskini anaumwa ugonjwa wa pumu. Mama huyu ana shida ya upumuaji. Mama huyu anateseka hapa nyumbani. Lakini bibi huyu msela, na ndio vile tena anapambana kadri na uwezo wake na kumtunza mama yake hapa nyumbani. Basi siku ambayo inafuata bibi huyu kwa mwendo mdundo, mwendo mdundiko, na ndio vile tena anavotembea, oh, utamtaka anavotingisha. Basi ilikuwa ni safari ya bibi huyu kuelekea gereji, na haya ni mazingira ambayo bibi huyu anafanyia kazi tena. Na leo hii baada ya kufika gereji, na ndio amechelewa tena, anakuja kutimliwa arudi nyumbani. Basi siku ambayo inafuata bibi huyu ndio yupo gereji anazidi kurekebisha gari ya huyu msela. Msela huyu lakini anaanza kumletea ubishi bibie, na bibie anagombana naye kama vile msela mwenzie. Bibie huyu anajitia mwanaume, na ndio vile ukileta pigo za kiume bibie huyu mwenyewe anakwambia mimi mwenyewe ni mwanaume. Na ndio alikuwa anazidi kubishana na huyu mteja mwenye hii gari, na huyu mteja jina lake anaitwa Eddie. Basi huyu kidume wa kumuita Eddie ikabidi amwachie huyu bibie gari arekebishe, na baada ya kuirekebisha ataenda kumpelekea pale nyumbani hii gari Eddie. Basi ndio vile Eddie anakuja kurejea hapa nyumbani ambako anaishi. Na Eddie hapa nyumbani ambako anaishi pana huyu dada. Huyu dada alikuwa ni mpenzi wake wa baba yake na Eddie, na baba yake na Eddie ndio tayari alishapoteza maisha, lakini huyu dada ameganda hapa nyumbani, na huyu dada tabia zake ni mbaya, kila siku kubadilisha vijana hapa nyumbani. Na isitoshe huyu dada ndio inasadikika alisababisha kifo cha baba yake na Eddie. Eddie ndio hampendi kinoma huyu dada hapa nyumbani, kila siku anabadilisha vijana. Eddie anahitaji kumtimua huyu bibie, lakini hajui ndio atatumia mbinu gani tena kumtimua huyu dada hapa nyumbani. Eddie hajui afanye nini ili amtimue huyu bibie hapa ndani. Basi masaa yakazidi kusonga mbele, mara ghafla mlango unagongwa hapa ndani. Ni yule dada anayejitia msela Zoba, ameshamaliza kurekebisha gari na ndio ameshakuja kuileta hapa nyumbani. Na ndio mara ghafla huyu dada msela anakuja kukutana na huyu dada ambaye anakaa hapa nyumbani kwa Eddie, na ndio wanaanza kuzinguana tena. Lakini mara ghafla Eddie anakuja na ndio anakuja kumaliza ugomvi. Basi huyu dada msela wa kumuita Zoba anakuja kuondoka na kurejea nyumbani. Lakini hapa nyumbani ambako Eddie anaishi, na ndio vile huyu dada anazidi kumletea mitego. Anamletea mitego. Mbona huyu dada alikuwa ni mpenzi wa baba yake na Eddie, na isitoshe huyu dada na mpenzi wake mwingine, na ndio Alikuwa anazungumza naye pale nje kwamba unajua wamfanyie mipango Edi afe na ili wabebe hii nyumba ya Edi. Kumbe huyu dada ana mipango ya kumuua Edi na mwisho siku akamata hii nyumba, na ndio anazidi kumletea mitego mitego Edi, lakini Edi amkubali kinoma huyu dada, na kidume wa kumuita Edi ni mpole kinoma, na ndio anawaza nitamtimuaje huyu bibia hapa ndani, na ndipo ikabidi afunge safari mpaka gereji, na ndio anakuja kuzungumza na huyu dada Msela kwamba atamgea mihela ile tayari kabisa huyu dada Msela kwenda kumtimua yule dada pale mjengoni. Basi ndio kweli, mara ghafla huyu dada Msela anakuja kuhamishiwa pesa kwenye simu, na ndio tayari siku ya kesho aende pale nyumbani kumtimua yule dada pale nyumbani kwa Edi. Basi kweli huyu bibi Msela ikabidi akamate kile kiasi cha pesa na kurejea nyumbani kwa mama yake na kuja kumgea mama hiki kiasi cha pesa, na anakuja kumweleza mama yake amepata kazi, lakini hamuelezi mama yake ni kazi gani tena, na ndio anakamata begi ile tayari kabisa kuhamia hapa nyumbani kwa Edi ili kuhakikisha anamtimua huyu dada hapa nyumbani. Na ndio vile tena bibi huyu Msela anakuja kuingia hapa ndani kibabe gang gang. Mimi mwenyewe nimetokea kwenye mazingira ya kigeng gang, sikuweza kufikiria furaha, manake kila siku ni champagne. Dada hapa ndani bora uchomoke kwa sababu maumivu utakayoyapata utaweza ku maintain. Oh, bibi Zoba ameingia kibabe hapa ndani na ndio anachana mistari, na kilichomleta hapa ni kumtimua huyu dada hapa ndani, na ndio vile anakuja kumzingua, anakuja kusama mpaka chumbani kwa huyu dada, na anakuja kueleza kwamba kuanzia leo hiki chumba kitakuwa ni cha kwake tena. Na bibi huyu Zoba ndio yuko hapa ndani kwenye chumba cha huyu dada, anazidi kuenjoy enjoy, lakini huyu dada hana mtu ujue, huyu dada hana mpenzi ujue. Na ndio vile Hamsi namshika akiwa hapa ndani, lakini akaona wacha nifanye kazi yangu iliyonileta hapa, kazi yangu ni kumtimua huyu dada hapa ndani. Oh, na ndio vile bibi Zoba Hamza yenyewe zimemshika hapa ndani, anazidi kubiringika kitandani, anazidi kumletea vituko huyu dada hapa ndani mpaka ahame tena. Basi bibi Zoba ndio akaendelea kuleta vituko hapa ndani, anazidi kuleta noma hapa ndani mpaka huyu dada atakavyoondoka tena. Na basi majira ya usiku yanaingia, bibi Zoba anakuja kulala kwenye chumba cha huyu dada mpaka pale atakavyoondoka hapa ndani. Bibi Msela huyu Zoba anazidi kuleta vituko, anakuja huku jikoni anachafua vyombo, na huyu dada ndio anazidi kuhangaika, anauliza nitamfanya nini huyu Zoba. Na Zoba kumbe ndio ametumwa aje kumtimua huyu dada hapa ndani. Na bibi Zoba anampigia simu mama yake kumweleza anaendeleaje, lakini mama yake anaendelea vizuri pale nyumbani. Mama anamuuliza Zoba anafanya kazi gani huku ambako ameajiliwa, na bibi Msela Zoba hataki kumwambia mama yake, kumbe ameajiliwa kuja kumfukuza moja kati ya bibi hapa ndani. Bibi Zoba anazidi kuleta vituko, bibi Zoba lazima afanye kazi yake ya kumtimua huyu dada hapa ndani. Na basi siku zikiendelea kusonga mbele, bibi Msela huyu Zoba na ndio anazidi kuishi na huyu kidume wa kumuita Edi hapa ndani, lakini bado hawajafanikisha kumtimua yule dada hapa ndani. Basi siku zikiendelea kusonga mbele, bibi Zoba leo akiwa mtani, mara ghafla huyu dada ambaye ndio lazima atimliwa pale ndani ameenda kumtafuta mpenzi wake, na ndio huyu dada anakuja kumkabidhi Zoba kwa mmewe kwamba Zoba ndiye ambaye analeteaga ubabe pale nyumbani. Bibi Msela huyu Zoba anakuja kuleta ubabe kwa huyu mwanaume, lakini kilichomkuta bibi Zoba vilikuwa ni vitasa siku hiyo. Na bibi Zoba baada ya kupigwa ndio anakuja kurejea kwa mama yake mzazi tena. Bibi Zoba yuko hapa nyumbani kwa mama yake, na mama yake na bibi Msela Zoba anamuuliza Zoba anafanya kazi gani mpaka anarudi hapa akiwa ameumia, lakini bibi huyu Zoba hazungumzi chochote kile. Basi siku zikiendelea kusonga mbele hapa mjengoni, na ndio huyu bibie akiwa na msela wake anazidi kupanga mipango ya kumwangamiza Edi kabisa. Na siku ambayo inafuata, bibi msela huyu wa kumuita Zoba anakuja kurejea hapa nyumbani kwa Edi baada ya kupata nafuu tena. Ndio bibi huyu amerejea tena kufanya hii kazi hapa ndani kuhakikisha anamtimua huyu dada hapa mjengoni. Na bibi msela Zoba ndio ajisikii vizuri, basi wakazidi kutengeneza ukaribu na huyu kidume wa kumuita Edi hapa nyumbani. Na siku zikiendelea kusonga mbele, bado huyu bibi hajaondoka hapa ndani, na huyu bibi mipango yake ni kumuua kabisa huyu kidume wa kumuita Edi hapa ndani. Basi siku zikiendelea kusonga mbele, bibi huyu msela Zoba bado hajapona vizuri, na huyu kidume wa kumuita Edi na ndio anazidi kumhudumia, wanazidi kuwa karibu, wanazidi kuwa na urafiki tena. Na bibi huyu msela Zoba ndio anawaza tena, nitamtimuaje huyu bibi hapa ndani? Basi msela Zoba anawaza, anakuwazua, na ndipo leo anakuja kujua kwamba yule bibi yupo kule ndani na yule bibi yupo anakunywa kinywaji. Na ndio baada ya huyu dada kutoka, bibi huyu msela Zoba anakuja kukamata pilipili, anakuja kutia kwenye hiki kinywaji ambacho huyu dada alikuwa anakunywa tena. Dada huyu amesharudi baadaye, anakuja kunywa, anakuja kukutana na bonge moja la pilipili. Aliyefanya yote haya ni huyu dada msela Zoba kuhakikisha kwamba anamtimua huyu dada hapa ndani. Na baadaye msela Zoba huyu dada anavyohangaika anakuja kumtazama, anajitia kama hajafanya kitu vile, kumbe msela Zoba huyu ndio alimtilia pilipili huyu dada. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ni huyu kidume wa kumuita Edi anakuja kukamata kiasi cha pesa na kuja kumgea mama yake na huyu msela Zoba. Sasa mama yake na msela Zoba na ndio anakamata simu kumpigia msela Zoba, anafanya kazi gani Huko mjini mpaka huyu kidume wa kumuita Edi amekuja kumgea pesa nyingi vile mama yake na Msela Zoba pale nyumbani, na ndio vile mama anakuja kumweleza huyu binti yake wa kumuita Msela Zoba arejee kule nyumbani azungumze na mama. Basi siku ambayo inafuata, bibi huyu Msela Zoba anakuja kukamata begi ile tayari kabisa kuondoka hapa nyumbani, lakini bibi huyu akiwa amekamata begi ile tayari kabisa kuondoka hapa ndani, na ndio anakutana na Edi, na Edi anambembeleza huyu bibi abaki tena, lakini bibi huyu akamweleza Edi kwamba lazima aondoke aende kuzungumza na mama yake. Basi akapiga stori kidogo na bibi huyu Msela Zoba anaondoka, lakini mara ghafla akiwa anaondoka, oh, hapa kwenye geti anakuja kumuona huyu bibie ndio ananunua sumu kwa huyu jamaa ili tayari kabisa kwenda kumtilia Edi na ndio afe tena. Basi bibie huyu Msela Zoba ikambidi agairi kuondoka ili abaki hapa ndani amsaidie yule kidume wa kumuita Edi tena. Bibie huyu amenunua sumu tayari kabisa kumtilia Edi ili Edi afe na huyu bibie akamate mjengo hapa ndani, na ndio maana bibie Msela Zoba amebaki hapa ndani. Na bibie huyu Msela Zoba na ndio ikabidi aende kununua kamera za siri na kutegesha kila sehemu hapa ndani ili aone huyu dada atategesha sumu wapi. Basi kweli siku moja huyu dada anakuja kwa upande wa jikoni, anakuja kukamata sumu na anakuja kutia kwenye chakula ili huyu kidume wa kumuita Edi akila afe tena. Na ndio bibia huyu hajui kumbe kamera zinamrekodi tena. Na bibia huyu Msela Zoba pamoja na Edi na ndio wanatazama tukio zima tena. Basi Edi pamoja na bibia huyu Msela Zoba ikabidi wapige simu polisi, na polisi wanakuja hapa ndani ile tayari kabisa kumnasa huyu bibie. Bibie huyu leo anakuja kunaswa na kupelekwa polisi tena. Basi baadaye siku zikiendelea kusonga mbele, Msela Zoba pamoja na Edi wanazidi kuwa na ukaribu, wanazidi kuwa na urafiki tena, na baadaye Edi anakuja kumshauri huyu bibie Msela Zoba kwamba aache kuvaa kisela, aache kujifanya msela tena, mbona huyu bibie ni mzuri unajua. Basi kweli ikabidi waje kwenye moja kati ya duka, na huyu bibie Msela Zoba anakuja kununua nguo za kike, na baada ya kuvaa mbona akapendeza, mbona akatoka chicha unajua, hakika ametisha unajua. Na basi baada ya kuvaa hizi nguo, bibie Msela Zoba pamoja na Edi wakapiga piga story hapa nyumbani, na ndio wanafunga safari kwenda kumtembelea mama yake na Msela Zoba. Basi kweli mama yake na Msela Zoba anamuona leo mwanaye amerudi, amebadilika. Bibia huyu sasa hivi amevaa nguo za kike tena. Mama alipenda sana kumuona mwanaye Msela Zoba sasa hivi amebadilika, sasa hivi amekuwa na mambo ya kike tena, si mambo ya kiume kama zamani. Na basi bibia huyu Msela Zoba sasa hivi ndio anavaa nguo za kike tena, na ndio anaendelea kufanya kazi gereji hapa. Lakini mara ghafla huyu kidume wa kumuita Edi anakuja kumuita huyu bibia Msela Zoba na kumweleza ukweli kwamba anampenda na ameshamzoea kwa jinsi ambavyo wamekuwa karibu tena. Basi wawili hawa na ndio wanakuja kuingia kwenye mahusiano, na yule bibia kule upande wa pili baada ya kunaswa na polisi, bibia yule anakuja kukiri kwamba yeye ndio alihusika na kifo cha kumuua baba yake na Edi. Bibia yule kinakuja kumlamba, na huyu bibia Msela Zoba pamoja na Edi na ndio wapo kwenye mahusiano. Mapenzi yamekuwa matamu, penzi mbona linanoga, penzi mbona tamu zaidi ya soda, mpaka wanga wanatamani kuwaroga. Basi haya ndiyo yakawa mahusiano kati ya huyu kidume wa kumuita Edi pamoja na huyu bibia wa kumuita Msela Zoba, na maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. On the street they calling me Roboti, na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na lile swali ambalo niliuliza, eti ni kitu gani ambacho ukikiona kwa mpenzi wako yani kinakukata vibe kabisa ya kufanya sex, ya kunyanduana ile. Huyu bibi anaitwa Rizikia anasema, mimi kitu kinachonikera kwa mme wangu akitumia SMS na mzazi mwenzie, yani hata kama mambo yalitaka kunoga basi anasitisha, halafu anacheka. Pole poye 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 sana. Na huyu pia anaitwa Also anasema, yani we DJ kwa kweli upewe maua yako, basi big time kwako pia. Na huyu anaitwa Pam China anasema, yani ingie SMS kwa simu ya mpenzi wangu imeandikwa penzi lako tamu, kaka Roboti nakosa mpaka nguvu ya tendo. Big time kwako pia Pam China. Na huyu anaitwa Asokonde anasema, DJ unaweza sana, yani unajua hadi kulapu. Basi big time kwako pia Skonde. Na huyu anaitwa Fatma anasema, binti huyu binti hii. Aya, big time kwako pia Fatma. Na huyu anaitwa Trust, big time kwako. Na huyu anaitwa Angel Mwakyusa anasema, we Angel punguza ukali wa maneno ala. Na huyu anaitwa Kiwele anasema, ila mimi nikionaga michirizi huwa naishiwa vibe. Big time kwako. Na huyu anaitwa Angel, hizi komenti zako sio mbaya, lakini punguza ukali wa maneno. Kuna namna ambavyo unaweza kuandika comment ikawa iko smart tu, lakini umepunguza ukali wa maneno pia, japo big time kwako. Huyu anaitwa Simon anasema, the father was not serious in the first place. Big time kwako Simon pia. Na huyu anaitwa Riziki anasema, sasa sisi hatuna wapenzi tu comment wapi? Hapo chini pia. Big time kwako Riziki. Na huyu anaitwa Ahmed anasema, nikiona tu utoko hamu yote inakata. Big time kwako pia Ahmed. Na huyu anaitwa Alodia anasema, sipendi eti kuanza kuniuliza eti siku yako ilikuwaje, imeendaje, oh umeshindaje, yani nikwambie kitu kule kazini Kimetokea sipendi, mi nataka muda wa kunyanduana kazi kazi. Alodia, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Vera anasema tu wa kwanza leo, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Swaum anasema tusio na wapenzi tuna comment wapi? Una comment hapo chini. Na huyu anaitwa Rebecca anasema wa kwanza leo, Roboti bebe wangu kuwa mzembe, kushindwa kunishughulikia inanikata vibe. Yani kwenye simu anaonekana ni bonge la mwanaume wa shoka, ila mkikutana na kawanawake kaukike fulani hivi. Basi big time sana. Kwenye kikao kijacho tutaongea hili swala. Kuna wanaume kwamba kwenye SMS yuko wanakuwa wanyama sana, wanaandika message za kibabe, ila mkikutana hawana hata unyama. Kikao kijacho wanaume tukikutana lazima tujadili hili swala. Rebecca analalamika hapa. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Leuka anasema yani ni hovyo DJ kunywa soda. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Nyandu anasema kwanza mimi si support ushirikina, nikiona binti anailizi, binti anakuwaje na ilizi mwanangu. Big time kwako Nyandu pia kutoka nchini Mozambiki. Yani mwenyewe nikiona binti anairizi hizo mbio mtakazotimua hata wahi kunikamata. Na huyu anaitwa Nyanzira anasema walai Roboti na kupenda bule from Burundi. Big time kwako pia Nyanzira. Na huyu anaitwa Tido Tido anasema tu binti huyu baba tomboy, hujachangia comment pia japo big time kwako. Na huyu anaitwa Siombwa anasema but Roboti, I see you very well cause unabaguaga sasa, I think about it, what the hell do you mean unavyomaanisha nabagua? Lakini big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Amena anasema anga hapa kwanza nicheke, wenye wapenzi kujeni mtupe majibu. Basi big time kwako pia Amena. Na huyu anaitwa Samidoh anasema sasa mimi mwenyewe sina mpenzi jamani, nita comment about what? Big time kwako pia Samidoh. Na huyu ni Siombwa anasema kitu ambacho kinamkata vibe nafikiri ni mazingira ya kutokukata nywele zile sehemu za siri, halafu pia harufu mbaya, hiki kitu kinamaliza kabisa Sombwa. Big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Kabamba Patrick anasema DJ wangu nikiona tu ana dalili ya mimba, hiyo kitu inanikata upwilu wote. Big time kwako pia Patrick Kabamba. Na huyu anaitwa Azorinda, big time kwa comment yako, hujachangia topic pia. Na huyu anaitwa Pusilog anasema du watatu leo, bahati kweli, nikisikia harufu mbaya kwenye mwili wake naacha kabisa. Basi big time kwako pia Pusilog. Na huyu anaitwa Justin Mbena anasema mimi bwana, mwanamke anayetoboa kipini sitakaa nimsogelee, yaani hata kama nilikuwa na mpango wa kumuoa basi nagairi kabisa. Lakini pale kwenye kikao Justin tulikubaliana kama wanaume, akiwa na kipini pwani, ana kikuku mguuni, ana tattoo, tulikubaliana unavaa kinga container nzima yani. Big time kwako pia Justin Mbena. Na huyu anaitwa Mauridi anasema sioni chochote hapa, hauna macho pia. Na huyu anaitwa Cecil, big time kwako. Na huyu anaitwa Miles anasema wewe waulize wanaofanya tendo, sio sisi mabachela. Big time kwako pia. Na huyu anaitwa Lilian anasema kunuka jasho, harufu mbaya, si ukamnunulia perfume na wewe. Na huyu pia anaitwa Aziza anasema akiwa na harufu yoyote ile mdomoni, jasho sipendi na kukoroma. Haya, big time kwako pia, anaitwa Aziza huyu. Na huyu anaitwa Abnol anasema kuwa busy na simu yake, anaua vibe kabisa. Love you Roboti. Na huyu anaitwa Siombwa, nishaona comment yako. Na huyu anaitwa Nyando, nishaona comment yako. Lakini pia huyu anaitwa Severino, sijaelewa unamaanisha nini hapa, lakini big time kwako pia. Na huyu anaitwa Usma anasema tu kazi nzuri. Na huyu anaitwa Diana anasema Tomboy ni mzuri zaidi. Basi big time kwako pia Diana. Na huyu anaitwa Salum anasema umetaja Kesta zaidi ya mara. Haya, tuachane naye, ni hater huyu. Na huyu anaitwa Oscar anasema kikwapa, big time kwako pia Oscar. Na huyu anaitwa Jacqueline anaweka tu emoji za kucheka, eti sicheki na yeyote na ulinda wangu moyo. Big time kwako Jacqueline. Na huyu anaitwa Culvet anasema mimi akijamba tu kuisha habari mwanangu. Big time kwako pia Colbert. Na huyu anaitwa Feza, sijui anamaanisha nini kwenye comment yako, lakini big time. Na huyu anaitwa Mungisha anasema tu harufu mbaya, big time kwako. Na huyu anaitwa Asiado anasema tu kazi nzuri sana, big time kwako pia Asiado. Na huyu anaitwa Kadeji anasema nikisikia tu anatoa harufu mbaya kinywani, basi big time kwako pia Kadeji. Na huyu anaitwa Alivon Boy anasema tu harufu mbaya yoyote kwenye mwili wao, wengine wajisafishe vizuri midomoni mwao pia. Anasema sio kwa ubaya, lakini ndio ukweli. Basi big time sana pia Alivon Boy. Na huyu anaitwa Yunusha anasema hi dear Roboti, happy Valentine Day, nakupa maua yako. Basi big time pia Yunusha. Na huyu anaitwa Geza anasema mimi nikiona tu ilizi na nikata steam, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Hugeta anasema number 1 2. Na huyu anaitwa Riziki anasema akiwa na harufu mbaya hizi tayari nimeshasoma. Na huyu anaitwa Cloud anasema kunuka vibaya sehemu zake za siri, kuchelewa kukata nyuzi. Basi big time kwako pia Cloud, umetisha sana. Na huyu anaitwa Mbonya anasema akiwa ananuka mdomo na nywele nyingi chini, big time kwako pia Mbonya. Na huyu anaitwa Naum anasema wa mwisho kutoka Italy pale, big time kwako pia huyu Naum. Na huyu anaitwa Bena anasema tu michirizi. Na huyu anaitwa Ashura anasema unakera bana, unarudia rudia maneno, go to the hell. Na huyu anaitwa Justin Bena, tayari nishasoma, unatisha sana. Lakini pia Pia Lilian, comment yako nimeona. Aziza pia, Asraida pia comment yako nimeona. Yunusamba pia comment yako nimeona. Mrani pia comment yako nimeona. Gigi pia comment yako nimeona, umetisha sana. Na huyu anaitwa Ana anasema hatimaye nimekuwa wa 33, maua yangu iko wapi? Big time pia Ana, comment yako nimeona. Na huyu anaitwa Vile anasema tu uchafu wa kinyo, big time kwako pia Vile. Na huyu anaitwa Charles anasema nikiona SMS ya mwanaume, big time kwako pia Charles. Na huyu anaitwa Faraja anasema akiwa na Faraja punguza ukali wa maneno pia. Na huyu anaitwa Ibrahimu anasema usimdharau mtu usiyemjua kisa muonekano wake, big time. Na huyu anaitwa Efta, ukali wa maneno dada tafadhali siwezi kuisoma hiyo. Na huyu anaitwa Mohamed anasema tu pedi. Na huyu anaitwa Mariam anaweka tu hizo emoji. Na huyu anaitwa Samia anaweka tu hizo emoji. Big time kwa wote ambao mmedondosha comment kwa siku ya leo. Na wewe ambaye haujachangia comment pia bado nafasi uko nayo, embu jibu hii topic hapa. Eti kwa nini wanawake huwa wanajifanya kama vile hawapendi sex kwenye mahusiano wakati ndio wanapenda kunyanduana kinoma? Dondosha comment yako tuambie hapo, kwa nini huwa wanajifanya kama vile hawapendi kunyanduana wakati wanaaminia kinoma yani. Dondosha comment yako na mimi nitaisoma live on your big screen kwenye next review. On the street they calling me Roboti aka Mchana Speakers za Sim Dim, na tukutane ndani ya next review. Bye bye, I'm out here.